Ndugu mwandishi, leo kama unavyoona, sisi kama viongozi wa kituo cha Annex tumefanya zoezi hili la kugawa vyakula ambavyo ni sukari, mchele, mafuta na kadhalika. Lengo ni kuinua vijana wetu, kuwaweka sawa, wapate utulivu katika kufanya kazi zao kwa utulivu. Ila hatuishii hapo, tutakwenda mbali zaidi, tutapita sehemu mbalimbali, tutaenda kwenye vituo vya watoto yatima, mahospitali, pia kutembelea kupitia huu mfuko wetu.
Hii sio jambo jepesi, lakini sisi kama sisi kwa kuwa tumejipanga vilivyo na tunasikilizana na vijana, tumepanga vitu vingi sana vya kufanya, lakini moja ni katika mwisho wa mwaka huu tunajua changamoto ni nyingi, kuna masherehe, kuna sikukuu za Krismasi, kuna watu wanaelekea kwenye mambo ya nani ya Januari, tunajua tena wanafunzi wanahitaji pesa nyingi. Sasa tukaona kwa kupitia hili tuwasaidie vijana wetu, kwa sababu nao wana familia, ili tuweze pia kuwaboost nyumbani huko kunoge, ili waendeshe bajaji wakiwa hawana stress.
Majina naitwa Ibrahimu Haruna, ni msemaji wa madereva bajaji kituo cha Annex. Kama ilivyo kawaida katika kata yetu hii ya Kaloleni, katika kituo hiki cha Annex, naona mwenyekiti wetu ametufanyia surprise ambayo sisi wenyewe hatukuitarajia. Leo ameamua kutugawia kila dereva bajaji katika kituo hiki kilo 10 za mchele, mafuta dumu lita 3 ile, lakini kama hiyo haitoshi pia sabuni na vitu vingine kadha wa kadha. Ni neema hiyo iliyoko katika kata ya Kaloleni.
Asante mheshimiwa ndugu wa mwandishi habari, kwa majina yangu naitwa Isa Jonas Lukumai, ni kaimu naibu katibu kituo cha Annex. Ndugu mwandishi habari, leo tumefanya jambo zuri la furaha, watu wamefurahia, watu wameenjoy katika jambo tulilofanya. Hili nalo ni jambo ambalo limewafanya watu kufurahi. Mheshimiwa, leo tumegawa vyakula vingi Annex, tumegawa sabuni, sukari, mchele na mengine nyingi tunaendelea kugawa. Lakini hatujaishia hapo ndugu mwandishi wa habari. Tunaendelea kugawa katika vituo vya watoto yatima, mahospitali na wajane.
Naam, kwa namna pekee na kwa namna adimu sana, ndugu waandishi wa habari, leo ninayo furaha kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa nimepata leo kualikwa na vijana wenzangu kata ya Kaloleni, vijana wanaoendesha bajaji ama kituo cha Annex kuendesha bajaji, ambao basi leo wamekuwa na zoezi kubwa la kwenda kuwakumbuka vijana wenzao na kuwashika mkono katika kata yetu ya Kaloleni, vijana ambao wanaendesha bajaji kwenye kituo hicho cha Annex kwa kuwapatia vyakula mbalimbali, lakini kupitia mfuko wao leo wakaona licha ya kuwa na miradi mingi mikubwa, basi ni vema wakasherekea sikukuu hizi za mwisho mwaka na wenzao ambao pengine hawana uwezo mkubwa sana. Lakini pia wamenidokeza hapa jambo la kipekee sana. Vijana hao wameniambia wanakwenda kwenye uzinduzi wa ofisi zao ambazo ziko hapa Kaloleni, na hii ni duka la kisasa la waendesha bajaji kituo cha Annex kata ya Kaloleni. Tunalichukua kundi hili kama kundi la muhimu sana na kundi la kulizingatia sana. Na nichukue nafasi hii kuiomba serikali yangu ya awamu ya sita kuanzia kwenye kata yangu ya Kaloleni, Mheshimiwa diwani ambaye kipekee ni meya wetu wa jiji la Arusha, tunaomba vijana hawa wa bajaji kituo cha Annex wapewe kipaumbele kwenye fursa mbalimbali ambazo vijana wanahitaji. Ni vijana wanaojituma, ni vijana wanaojitambua na vijana wenye mwelekeo sahihi, vijana ambao tunaamini ni kesho sahihi ya nchi hii. Ndugu zangu, kwa namna ya kipekee sana na kwa niaba ya vijana wenzangu wote wa kata ya Kaloleni, nikiwa kama mwenyekiti mwenye dhamana ya vijana wote kwenye kata hii, tunaipongeza kwa dhati sana kundi hili la kituo cha Annex Bajaji. Lakini pia niombe serikali iendelee kuitupia jicho la tatu kundi hili la bajaji, kwa sababu ni vijana ambao wamejipambanua na kujitathmini na kujiona wanatosha kuhakikishia kwamba nchi hii inakuwa na kesho iliyo imara, kwa sababu vijana ni taifa la leo na taifa la kesho. Lakini sisi kama umoja wa vijana kata hii ya Kaloleni tutasimama na kundi hili, tutawalinda vijana hawa zaidi ya 100 ambao wanajituma kuhakikisha wanakuwa nguvu kazi ya taifa hili wakitokea kwenye kata kubwa, kata ya Kaloleni. Viva Kaloleni, viva!
Viva!
Viva CCM, viva!
Viva!
Viva vijana, viva!
Viva!
CCM oye!
Oye!
Alipo mama Dr.
Vijana tupo.
Samia hoye!
Oye!
Dr. Samia safi!
Safi!
CCM safi!
Safi!
Kaloleni safi!
Safi!